Kwa hivyo ni vyema saa ile tunahubiriwa ama saa ile tunanenewa, ikawa yale tunanenewa ikawa inajenga roho zetu. Amen. Asubuhi ya leo nataka tuangalie neno ambayo iliandikwa na Yeremia. Na katika hali ya Yeremia tunataka tuone nini matarajio ilikuwa gani. Kuna mambo mawili ama matatu ya wale ambao kuna kuahidiwa na kuna kupokea. Mara mingi ukishaambia nimekuahidi kitu, unakaa ukigojea, ukijiuliza utafikisha wakati gani ili unipokeze whatever yale ambayo umenielezea. Na kuna wakati mtu unafika kiwango unaona ni kama kwamba ingawa niliahidiwa sijapokezwa. Nataka tuingie katika ndani ya Mungu tujue ni gani haya ambao tunastahili kufanya. Kwa Mungu wakati ametuahidia kuna those expectations. Na expectations za Mungu ni kwamba nimekuahidi nawe utembee na njia zangu. Nimekuahidi, nataka nikikuangalia naona roho yako imekaa vile inastahili. Kuahidiwa tunaweza ahidiwa, lakini tukae tukisema ni ahadi tu, kama vile wengi wamekuwa wakiimba wimbo hapa kwa kanisa. Lakini kuna kusubiri, kuna kungoja na kunaye kuenda njia za Mungu ili akutimizia. Amen. Najua hapo ni ngumu kiasi, lakini ujue ya kwamba tupokezwe tusipokezwe, expectations za Mungu ni kwamba tuende kwa njia zake. Amen. Kwa hivyo ni vyema kabla hujafungua mdomo wako kusema niliahidiwa lakini sijapokezwa, ujiulize, nimeenda kwa njia za Mungu ama nimegairi njia za Mungu, ili ya kwamba unajihoji wewe mwenyewe na uweze kupelekana na Mungu. Amen. Nataka tuangalie neno katika kitabu cha Yeremia 42. Tumefika huko ama bado? Kama tumefika, mtu akikusomea kwa kuanzia mmoja 42 from 1.
Hĩndĩ ĩyo anene othe a mbũtũ cia ita mena Johanani wa Karea na Jezania wa Hosaia, o na andũ othe kuma o ũrĩa mũnyinyi nginya o ũrĩa mũnene gũkĩra arĩa angĩ, magĩthengerera Jeremia mũnabii makĩmwĩra atĩrĩ, twagũthaitha wĩtĩkĩre arĩ atĩ gũthaithana gwitũ tũgũgũthaitha twĩ haha mbere yaku gwĩtĩkĩrĩke nĩwe, atĩ ũtũhoere he Jehova Ngai waku ithuĩ matigari ma andũ a bũrũri ũyũ, nĩ ũndũ tũtigĩtwo tũrĩ o anyinyi na twarĩ aingĩ, o ta ũũ ũgũtuona we mwene tũigana rĩu. Nĩgetha.
Bwana asifiwe. Nataka katika hali ya kusoma ama katika kuhubiriwa tufungue roho zetu tusikie yale Wanaisraeli walikuwa wanaambia mtumishi wa Mungu, ili nasi tunajirudia sisi wenyewe tujielewe ya kwamba kama tunatenda yale yalivyo. Shauri wao walikuwa binadamu kama sisi. Neno inatuambia hivi: ndipo makida wote wa majeshi ya Yohana mwana wa Karea na Yezania mwana wa Hosia na watu wote tangu wadogo hata wakubwa wakakaribia, wakamwambia Yeremia nabii, twakusihi maombi yetu yakubalike mbele yako, ukatuombee kwa Bwana Mungu wako, yaani watu hawa wote waliosalia, maana tumesalia wachache wachache tu katika watu wengi, kama macho yako yaonavyo, ili kwamba Bwana Mungu wako atuonyeshe njia ambayo yatupasa tuende naye, na jambo litupasalo tulitende. Ni wakati mtu amefika wakati ya desperation. Wakati ya desperation, mara mingi watu wengi tunakimbilia makanisa. Wale ambao hawabahatiki kukimbia makanisa wanakimbilia manabii wa uongo. Lakini leo nataka tuone yale ambao wale ambao wamekimbilia kwa kanisa na wamekimbilia kwa Mungu Muumba. Wakati Wanaisraeli walijua wamebaki wachache, Na mambo yao ikawa haiendelei vizuri. Waliona njia ile ilikuwako ni kukimbilia kwa Mungu. Na vile walikuwa wameasi kwa Mungu, ile njia walionea ni vyema watumie ni kwenda kwa Yeremia. Ingawa walikuwa wanaingia kwa maovu, walielewa ya kwamba Yeremia bado alikuwa mtumishi wa Mungu. Kama vile tulivyo wakati huu Kenya yetu, kuna watu wameiga miungu ya kigeni, kuna watu wameenda kupiga ramli, kuna watu wamejiingiza kwa yale mambo wanajua ni ya kidunia, lakini wakati wanafika mwisho, wengine wanakimbilia kwa natafuta muombaji, natafuta kuombewa, natafuta mtu wa Mungu, natafuta yule Mungu mtu atanipeleka karibu na Mungu. Lakini leo sisi nataka tuwazie yale ambayo ni yetu, yale ambayo wakati tuliokoka, wengine wakati tulikuja kutafuta madhabahu ya kuombea, tulikuja na kilio, tukiuliza Mungu wetu, ni wapi nitaenda, ni wapi naweza enda nipatane na wewe? Mimi nilikuwa mmoja wao. Nakumbuka kuna wakati nilikuwa nauliza Mungu wangu kwa sababu yale yalikuwa yamenikumba, ni wapi huko niende nikatapatane na wewe? Na hakika Mungu kwa maono alinileta nikapata watu walikuwa wanaosha mzuri sana, watu walikuwa wanaekelea watu mikono wanapona, watu walikuwa ambao wanafanya matendo ya ambao niambie Mungu wangu, ikiwezekana nataka kuwa mmoja wa wale. Kumbuka hii inaongea maono ya miaka mingi. Victory haikukuwako. Sikuwa najua wengi, sikuwa namjua, sikuwa nanifahamu. Lakini wakati tuingia pale kwa madhabahu ya pale kwa shop, nilimwambia wewe nilikuona kwa maono. Hakika nikajua I'm in the right place. Niliambia Mungu wangu kwa maono, ningeomba uniwezeshe kuingia kwa hiyo watu wanaosha mzuri. Kwa hiyo watu ambao nimeona wanaekelea watu mikono wanapona. Lakini wakati nimuona mara ya kwanza nilimwambia wewe nilikuona kwa maono. Na kwa hivyo hatuwezi sema hatujaona Mungu. Si kwa sababu tumetendewa. Hata ombi tu kujibiwa ombi, nilikuomba uniwezeshe kuingia mahali kuna uongo, haki na ukweli, na amekuwezesha kufika hapo already, hiyo ni miujiza ya Mungu. Kuna wengi wamepotelea kwa mbali. Kuna wengi wameingia kwa mitandao ya kanisa, si ya kwamba wapatana na Mungu, bali yale ambao wanatabiriwa ni uongo mtupu. Lakini sisi tumeingia katika Roho Mtakatifu wa Mungu, na yale yananena ni amen na amen. Na tunataka tuangalie watu wa Israeli wakati walijua wamebaki wachache, wakati waliona wanaenda kuangamia, wakati waliona maisha yao ni kama imefika mwisho, wakati waliona ni either wakufe ama watekwe nyara, wao wenyewe walienda kwa Yeremia na kumuuliza, utupeleke kwa Mungu wetu, anatuambia anatakaje? Mambo ni mawili, tunaweza ambiwa vile Mungu anataka kwetu, tunaweza tabiriwa mazuri mbele yetu, lakini kufikia hiyo mazuri ni rahisi kweli? Akiwa hatutaenda na njia za Mungu hatutapata haya mazuri, lakini akiwa tutakaa katika chini ya mafungo yake, yale ya Mungu hatachukua miaka 10, miaka 20, kuna siku tutasema haleluya, amen. Na hiyo ndio Mungu anangojaga sana wakati unasema nilimgoja akaja akanitimizia. Nilimgoja nikiwa tu na kilio, lakini mwisho akanipanguza machozi. Nilimgoja nikiwa tu na tumaini, akaja akawa tumaini yangu ikafikiana. Leo Wakristo wa siku hizi hatutaki kugoja. Ni either now or never. Kama hunipei leo, hata kesho sitaki, ama nikatafute mbali. Wakristo, Mungu ni yule yule tu alikuwa wakati dunia aliumba dunia. Kumbuka, isipokuwa ni sisi binadamu tunaenda kinyume na penzi ya Mungu. Zile vitu zingine aliumba bado ziko vile aliziumba, na zingali zinaiga yale ambayo waliambiwa waige. Sisi ambao tunahitaji na Mungu ambao aliumba na mfano wake, tumekaidi neno la Mungu. Tunakuwa watu kufanya yale tunaona ni mazuri kwetu, lakini hatufanyi yale mazuri kwa Mungu. Leo Mungu ameturudisha kwake. Swali ni gani? Tutaiga yale mambo ametutendea ama tutaanza kwenda kutafuta huko kando na kando? Tuanze kuiga yale mazuri, tuanze kwenda na njia za Mungu, tuanze kutimiza yale Mungu ametuambia. Hapa Yeremia hakuwa na shida kuongea na Wanaisraeli, ingawa alijua ni watoto wapotevu, ni watoto ambao waliasi Mungu, ni watoto ambao hakuwa na njia za Mungu, ni watoto ambao yale Mungu alikuwa manena hakuwa wanawekwa ya maana. Walijua ya kwamba walielewa kuliko hata Mungu. Na wakati wamefika mwisho, wameenda kutafuta jibu la Mungu, kama vile watu wa dunia ya siku hizi walivyo. Ni wangapi wakati tulikuwa pale chini walikuja kwa kanisa wakiwa wamefika mwisho? Wakati walitendewa walikuja kwa kanisa wiki mbili, ya tatu wakawa wametendewa, ya nne wakawa na shughuli, ya tano ama na miezi ya pili alisema sijui mnaenda kutafuta nini, mimi nilikuja nikatendewa. Okay, ni sawa, ulitendewa, ulirudi kufuata Mungu ama uliingia katika hali ya dunia?
Hauko tofauti na wale ambao hawajatendewa, sababu hutukuzi Mungu wako, ila tu unadhihaki wale ambao walibaki kwa hiyo nyumba na hawajatendewa. Na uelewi kwa nini Mungu akikutendea. Labda alijua muendi pamoja na ndio alikupokeza uende kivyako. Siku ya leo nataka tujiulize ndani yetu, tujihoji sisi wote, ni nini hii ambayo tumetenda? Kuna jambo tuliahidiwa ambao tunasema Mungu hataweza tenda, ama kuna jambo tuliahidiwa tunasema Mungu umekawia. Yetu si Mungu kukawia, akiwa bado tunaenzi yeye, tunasema yeye ndiye Mungu wetu, tutazidi kumfuata. Amen. Tuendelee.
Hĩndĩ ĩyo Jeremia ũcio mũnabii agĩkĩmera atĩrĩ, nĩndamũigua na atĩrĩrĩ, nĩngũmũhoera he Jehova Ngai wanyu kũringana na ũguo mugĩte. Na nĩgũgakinya atĩrĩ, atĩ ũndũ o wothe ũrĩa Jehova akamũcokeria nĩngamumbũrĩra, ndirĩ ũndũ o na ũmwe ngamũhitha.
Endelea 5.
Hĩndĩ ĩyo makĩĩra Jeremia atĩrĩ, Jehova arotuĩka mũira wa ma na mwĩhokeku harĩ ithuĩ, wa kuumbũra ũũru witũ, tũngĩaga gwĩka o ta ũrĩa maũndũ mothe matariĩ marĩa Jehova Ngai waku agakũrekia ũtwĩre.
Amen. Ndipo Yeremia nabii akawaambia, nimewasikia, tazama nitamuomba Bwana Mungu wenu sawasawa na maneno yenu. Tena itakuwa neno lolote ambalo Bwana atawajibu nitawaambia. Sitawazuia neno lolote, neno liwalo lote. Wakamwambia Yeremia, Bwana awe shahidi na wa kweli na uaminifu katika neno lile ambao Bwana Mungu wako atakutuma utuletee. That means hata kabla Mungu hajajibu wameapa watamfuata. Na hapa ndio mtego ya Mungu inakuanga, ama ndio hapo Mungu anatuangalianga. Ni mengi sana tunaweza apia Mungu tukisema ukitutendea haya na sisi tutakufanyia haya. Ni wangapi ambao wameingia ndani ya nyumba ya Mungu, kusikia tu Roho wa Mungu akinena kuhusu wao, wakasema hakika sitakuacha. Wakati mlango ilifunguka tu kidogo na ikawa njia imeisha kuvunja kanisa mguu, ukasahau mambo ya Mungu. Ni wangapi ambao uliwekewa mikono na hawa ukaombewa? Na wakati uliwekewa mikono na ukaombewa, wakati ulikuwa unaombewa wakati huo, Roho wa Mungu wakati alinena, ulitoka ukisema kwamba hakika huyu mtumishi wa Mungu. Lakini baada ya kukaa muda kiasi, ulianza kusema hapana, hiyo ni kuiga wanaiga tu, hakuna kitu walisema. Tunaghairi yale ambayo tumekulia, tunaghairi yale ambayo tumetendewa, tunaghairi yale ambayo Mungu ameanza nasi. Tunaanza kufika kiwango kama tumeelewa kuliko Mungu. Ni wakati watu wa Mungu tuanze kujihoji na tujirudie na tuanze kujiuliza ni njia gani ambayo tunapita. Ukijua kwamba kesho ndio utatoka kwa hii dunia, utatafuta wahubiri usiku na mchana wakuwekelee mikono na wakuombee, na ikiwezekana wa kiroho zaidi. Na wakati utapatana naye akwambie hiyo mambo yote Mungu amekuondolea, labda utafuata Mungu miezi ngapi? Miwili, urudi uingie kwa dunia tena na uweze kufanya yale ambayo ilikuwa ndani yako. Ni lazima tujue kwamba kuna njia za Mungu, na wakati tunahisi tunamfuata, bado akiwa juu, hiyo ndio matunda yake anangojea. Akiwa tulimwahidia, bado ahadi yake imesimama katikati yetu, yake amesimamisha na yake yetu imesimama. Kwa hivyo anaangalia, waliniahidi hivi na hivi, wametenda ama wamegaidi? Waliniambia watakuwa wananifuata, wananifuata ama walichoka na mimi? Midomo yao inanena nini kuhusu wakiwa mbele ya umati ya watu? Kumbuka ingine anatutendeanga si juu yetu peke yake, juu ya yale hata mataifa waelewa kwamba Mungu anatenda. Lakini Wakristo wa siku hizi ni yako na nyumba yako. Miujiza ya Mungu ni Mungu ajitukuze kwa watu wa mataifa. Amen. Tunaweza kuwa tunatendewa, yes, tutafurahi, lakini Mungu pia anataka kujitukuza kwa watu wa mataifa. Si kila mtu hata tutafikia kwa kumhubiria, lakini kusikia yale Mungu ametenda, atakuja sema kwamba hakika Mungu ni Mungu wa Mungu, ni mwenye nguvu na uwezo. Lakini tunapima ni kama nikitendewa ni yangu na nyumba yangu. Hapana. Nikitendewa kuna hiyo story, kuna mwenye atasikia tu kama ni story peke yake, lakini itakuja muokoa siku moja. Atasema akiwa fulani alitendewa, hata mimi naweza tendewa. Huyo Mungu alitendea fulani, ndio Mungu naweza, ndio nitafuata. Yetu si kulalia ya matendo ya Mungu kama ni yetu. Hiyo si mambo ya ukoo yako, ni mambo ya Mungu ya muumba ya dunia. Kwa hivyo tukiyatangaza, tunatangaza kwa kwamba ni jina la Mungu tunatukuza. Amen.
Kwa hivyo tusirudi kusema ya kwamba ukitendewa unaificha. Nimetendewa lakini Mungu anataka kujitukuza na wale ambao wametenda. Kunaweza kuwa kuna watu wakuji kanisa, lakini wakisikia matendo ya Mungu wanasema haya, mwadhani no atuura. Yes, ako uhai hata wa leo. Amen. Kwa hivyo ni vile watu waanze kujihoji na kujiuliza. Wanaisraeli wanasikia vile wanapo akisema yale ambayo utaambiwa tueleze, tutafuata. Lakini mwisho tutaona walifanya nini. Tuendelee.
Ona marĩ mega ona kana moru,
Yakiwa mabaya ama mazuri, already wamesema wao wako na hadi.
nĩ tũkũigua mũgambo wa Jehova Ngai witũ, o we ũcio tũrakũrekia harĩ we, nĩgetha tũtũũre tuonaga wega nĩ ũndũ wa kũigua uuge wa Jehova Ngai witũ.
Okay. Likiwa jema au likiwa baya, sisi tutaitii sauti ya Bwana Mungu wetu ambaye tunakutuma kwake, ipate kuwa faida yetu tunapotii sauti ya Bwana Mungu wetu. That means already waliapa meme kana memoro. That means hatujali tasema ni yeye ni Mungu wa Mungu abudiwe. Lakini mwenye kutumwa, mwenye kuomba, mwenye kuombea kwa Mungu Yeremia, yeye hakukata kauli. Alikuwa amewaidia yenye ambayo nitaelezewa na hii ndio nitapea nyinyi. Na yenye ambao labda wakati ulisimama hapo ukiombewa, yenye Roho Mungu alinena kupitia kwa yoyote alikuwa na tungataa, ndio yeye alikuelezea. Hakukuelezea yale yake ama yale yako, yale Mungu alifanya nini? Akiwa alisema tutubu, tunataka kujiuliza tumetubu. Akiwa alikwambia wachana hizo njia, unafuata ufanye njia fulani, umeliwacha hizo njia. Akiwa alikwambia kwamba nisubiri, umemsubiri. Yale unafuata si yake, ni yale Roho Mungu alinena. Hapa ndio inasema tutofautishe mambo ya roho, mambo ya mwili na mambo ya Mungu. Amen. Na saa ingine ni ngumu sana kwa sababu mshatoka hapo mfuke kwa gate, kuna yale utaambiwa na wengine. Hiyo nilisikia, sidhani kama ilikuwa ya Mungu. Hiyo tu alikuambia tu ili akufurahishe. Ni sawa tu ukitaka kufurahisha ni sawa tu. Lakini kama ulikuja kutafuta uwepo wa Mungu, wacha kusema anga, wacha kusema ni kama. Wewe fuata ya Mungu. Huyu Mungu tunafuata na huyu Mungu tunagojea ni yule Mungu siku moja aliambia watu wa Israeli, hawa maadui mnaona hamtawaona siku nyingine. Ilifanyika ama haikufanyika? Do you know that jambo ya muhimu sana, jambo ambayo ya kuogopesha ni kwamba mahali aliokolea wana Israeli kwa bahari ya Shamu, alifanya kuwa kaburi ya wana Israeli. Amekuokolea hapa, hapa ndio amefanya kaburi ya adui yako. Huoni ni ukuu wa Mungu? Huoni ni mambo si ya kawaida? Hawakuambia nendeni mngoje muone vile nitafanya, ila tu aliwafukisha, kuwafukisha mahali alifanya barabara kuwa barabara ya ukweli na ndani ya ziwa kuu. Akafanya kuwa kaburi ya Farao hapo hapo hapo. That means dunia nzima ilisema kwamba hakika huyu ni Mungu. Leo nasi watu adui zetu hatujui atafanya nini na adui zetu. Yetu ni kujipeana kwa Mungu. Haijalishi miaka zimekaa namna gani. Haijalishi wametuendea wapi. Haijalishi ni nini wanafanya kwetu. Haijalishi wametufikisha wapi. Ila tu kama Mungu alituambia tumngoje, tuzidi kumngoja. Amen. Najua hapa ni ngumu kiasi, lakini leo lazima tuhubiri ukweli. Ili ukweli tu set free. Hatusimami na ukweli ya bishop, yeye ako na roho yake pia, na Mungu anahitaji hiyo roho. Hatusimami na roho ile inahubiria naye, simama na hiyo roho yako iko ndani ya Mungu wako na roho yako mtakatifu wako mtakatifu. Ili wakati tunapatana hapo tutakuwa sisi sote tumejazwa na roho. Hatuwezi sema kuwa tunasema kwamba wahubiri ndio wamebeba hiyo jukumu. Hapana. Jukumu ni yako wewe peke yako. Kama vile Wanaisraeli walienda pia na watoto wakasema yale ambayo tutaelezwa ndio tutafuata. Siku ya leo tumeingia ndani ya nyumba, tukiambiwa ya Mungu, tukiambiwa tumebarikiwa, usemaji yeye ndiye amebarikiwa. Usemaji yeye amepeana ujumbe, amepeana roho, roho yeye ndiye amebarikiwa. Bali tunachukua ikiwa baraka zote ni zetu. Amen. Kwa hivyo akiwa ni vita tutapigwa sisi zote. Akiwa ni kubarikiwa tubarikiwe sisi zote. Yetu ni kuchukua tu hatua ya imani peke yake. Hapa hakuna ufukara. Hakuna kusema hapana siwezi kuchukua hatua kwa sababu sina pesa. Ni uchukue hatua tu ya imani, ili wakati unachukua hiyo hatua ya imani, naye Mungu akaja kutenda kama mapenzi yake. Amen. Kwa hivyo wakati tunaingia kwa hiyo mlango wa nyumba ya Mungu, tukajaribu kuwa at least kwa kitu kimoja for an hour or 2 hours, ili naye Mungu atende nasi kama mapenzi yake. Kumbuka akipata mahali nyumba imefarakana, hawezi kaa ndani yao.
Lakini kama ataingia hapa akapata tukiwa kitu kimoja, yeye Mungu Baba, Mwana, Roho wake Mtakatifu pia wataingia ndani ya nyumba hii, nyumba tuwe pamoja na wao. Amen. Na nia yetu kubwa wakati tunatoka kwetu manyumbani, wakati tunaamka mapema, ni kuja kupatana na Mungu wetu. Kuna swali hapa Roho ameuliza asubuhi ya leo. Tunakuja kufanya nini kwa hii nyumba? Sijui kama hiyo jibu umejiuliza ama umesema tunangoja kubarikiwa. Ni kuja kupatana na Mungu. Katika kupatana na Mungu, akiwa tumeenda kombo atarudisha kwake. Akiwa kuna mambo mabaya iko mbele zetu anatuondolea. Kukiwa kuna vita iko mbele zetu anatuondolea. Akiwa kuna jambo anataka kutueleza kwa sababu sisi watoto wake anatueleza. Kwa hivyo yetu ni kutii sauti yake. Yetu ni wakati tunatoka nyuma tuambia Mungu wetu, tunaenda nyumba yako, utujalie mema. Tunaenda kupatana na wewe Baba. Kukiwa kuna dhambi na makosa tumetenda, tuondolee ili tukaweza kukubalika mbele ya macho mwako. Na in fact tukishasema hayo, naye anatushika mkono wake. Na wale malaika walituahidia wawili awatushike wakati tunakuja ili tufike hapa tukiwa salama salimini. Amen.
Amen.
Kwa hivyo ni wakati tuanze kuamka. Ni wakati tuanze kuona Mungu akiwa ni Mungu mwenye uju ndani yetu na kutenda mambo mazuri. Ili wakati tunaingia kwa hii nyumba, tukitoka hapa si vita kila wakati, ni baraka na baraka na uponyaji. Amen.
Amen.
Ili nyingine ya dunia tunaweza pigana naye Mungu akiwa ndani yetu. Amen.
Amen.
Tuendelee, tuendelee.
Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ matukũ 10 mathira, ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkinyĩrĩra Jeremia. Nake agĩgĩta a Johanani wa Karea na anene othe a mbũtũ.
Ikawa baada ya siku 10 neno la Bwana likamjia Yeremia. Ndipo akamwita Yohana mwana wa Karea na maakida wote wa majeshi waliokuwapo pamoja naye, na watu wote tangu wadogo hata wakubwa. After 10 days, ripoti ya Mungu Yeremia amepewa, na ikawa haikukuwa yake. Lazima angeita wale wahusika awaambie vile Mungu anataka kusema ama vile amemweleza. Kumbuka yeye aliwaambia aende aombe na aulize Mungu, na Mungu amemjibu. Ne after 10 days, for that means walikuwa ya wiki moja na siku 3, na Mungu amejibu. Tunaweza kuwa tumengoja miaka 10, 20, lakini bado atajibu. Tunaweza kuwa tumekaa tukisema ya kwamba ni kama tumekaa sana, lakini bado kwa Mungu hatujakaa. Anatuambianga siku moja ni kama siku 1000 na siku 1000 ni kama siku moja. Kwa hivyo tungojee, yeye ndiye anajua ile wakati mwafaka ya kutenda. Amen.
Amen.
Kwa hivyo tuache hii maneno ya kucheza na watu wa mataifa. Wewe unasema bwana unangoja Mungu na ni kama kwamba huyo Mungu hakuja. Akikwambia sema bado mimi nangojea Mungu. Ukisema sema hiyo inafika mwisho. Dhihaka ni mingi kweli. Vita ni mingi kweli. Kuinukiwa ni kwingi kweli. Lakini besides that kunaye Mungu unena. Kunaye Mungu huja kuisha hizo roho. Kunaye Mungu hutupea tumaini lake. Kunaye Mungu huja kujenga mjengo mpya ndani yetu. Leo sitaki tutoke kwa nyumba kabla hatujajengeka. Wacha leo Mungu atujenge upya. Ili wakati tunamsubiri, tunamsubiri na roho ambayo inangojea. Roho ambayo haitetemeki. Roho ambayo haioni ya dunia, bali inajua, inakuwa ni ile sauti Mungu amenena. Amen. Tuendelee.
Akĩmera atĩrĩ, Jehova ũrĩa mwandekirie harĩ we ndĩmũtwarĩre ũhoro wanyu wa kũmũthaitha-rĩ, ekuuga ũũ: atĩrĩrĩ, mũngĩkorwo nĩ mũgũtũũra mũikarĩte o gũkũ bũrũri ũyũ-rĩ, nĩngatũma mũikare mũrũmĩte, na ndicoke kũmũhurunja, na ningĩ njikare ta ndĩmũhandĩte kuo, na ndicoke kũmũhũndũra, nĩ ũndũ nĩ ta ndĩricũkĩtwo nĩ ũndũ wa ũũru ũrĩa ndĩmwĩkĩte.
Akawaambia, Bwana Mungu wa Israeli ambaye mlinituma kwake ili niwaweke maombi yenu mbele yake, asema hivi, ikiwa mtakaa bado katika nchi hii, ndipo nitawajenga, wala sitawabomoa, nami nitawapanda wala sitawang'oa. Kwa maana nayajutia mabaya niliyowatendea. Already Israeli walikuwa wamepigwa, wengine walikuwa wamechukua nyara na walikuwa wameenda kwa nchi mbalimbali. Kuna wale ambao wakati neno ilikuwa inaniambia, wakati nilikuwa nasoma hii neno ilikuwa inaniambia, kuna wengine walitamani kurudi Egypt, Misri, wakisema kulikuwa na chakula mingi, kulikuwa na mambo mazuri, kulikuwa na amani, kulikuwa hakuna vita, njaa hawangepata. Hapa Nebukadnezar hapa anakuja kuwachukua. Na wao wenyewe kila mtu alichukua na jiongoza na mafikio yake. Lakini mbali na hiyo yote hawakusahau ya kwamba Misri kulikuwa kwazuri. Na wakati walisema wakaongee na mtumishi wa Mungu, yeye alikuwa awape mawaidha. Lakini unasikia kwamba wanaambiwa akiwa mtakaa hapa sitawang'oa. Mungu anaahidi yale ambayo inaonekana kama haiwezekani. Kwa sababu hapo ukiangalia, ikiwa mtakaa bado katika nchi hii ndipo nitawajenga. That means msiende kutafuta, mkae mahali hivi. Hii nchi niliwapokeza, nitawajenga. Wakati Mungu anasema anakujenga, njia za kujenga za Mungu si kama za binadamu. Kuna njia mingi atakujenga nazo. Wacha kwenda kuhangaika nchi zingine, kaa mahali kwa nchi yetu, nchi yako, ili Mungu akujenge. Wala sitawabomoa, nami nitawapanda, wala sitawang'oa, kwa maana na yajutia mabaya niliyowatendea. That means already Mungu ni kama alikuwa na regret yale amewafanyia. Kumbuka mwanzo walikuwa watu wa Mungu, wakatoka katika njia za Mungu. Naye Mungu katika hiyo pigo akawaletea mahali wakawawekwa watumwa, wakawa wanateswa, na mambo mengi mabaya yalifanyika na ikatendeka. Hata zile nyumba ilikuwa ya Mungu ambayo ilikuwa imejengwa na Solomon ilikuja ikabomolewa. Vitu zake ziliibiwa ikatenda kwa nchi ya kigeni. Na mambo mabaya ikafanyika. That means walikuwa wamekaa kama vile kikumu nasemanga maembe hiyo tu. Yale inakaanga it's not stable. Ukishika maji zamani wakati tunakunywa hiyo maembe, ukikunywa hiyo maji, ukunywa uchukue maji, ushiko ipo zika mzuri na kanga ikiyumba yumba inamwagikana. That means hawakuwa na msimamo wao wenyewe. Na ndio wakati walikuwa wanaita Mungu, walikuwa wanajua hapa ni Mungu tu atuwezeshe. Na wao wamewaambia ingawa walikuwa na plans za kutoka nchi, atawajenga hatawabomoa. Lakini watatii. Hiyo ndio nataka tuone. Ili wakati tunasema Mungu alikuwa amewaahidi, tujiulize kama walitenda. Ili wakati Mungu anatuahidi, tukae kama mapenzi yake, tufuate njia zake, tukae chini ya mabawa yake, ili wakati anatuangalia anasema hao watu ni utukufu wangu. Tuendelee.
Ningĩ Jehova ekuuga ũũ: tigai gwĩtigĩra mũthamaki wa Babuloni ũcio mũtũire mwĩtigĩrĩte. Menyai mũcoke kũmwĩtigĩra, nĩgũkorwo ndĩ hamwe na inyuĩ ndĩmũhonokie na ndĩmũrute moko-inĩ make. Nĩngũmũiguĩra tha nĩguo ndũme onake amũiguĩre tha, ona atũme mũcoke gũtũũra bũrũri ũyũ wanyu kĩũmbe.
Msimwogope mfalme wa Babuloni mnaye muogopa. Msimwogope, asema Bwana, maana mimi ni pamoja nanyi, niwaokoe na kuwaponya na mkono wake. That means wakati Mungu anakuogopa, anakuokoa, anafanya hata adui yako akuogope. Wakati tumekimbilia Mungu, kwetu inakuwa ni kama tuko na ngao nyingine maalum tumewekwa ndani yetu. Neno lenyewe linatuambia Baba, maana mimi ni pamoja nanyi, nitawaokoa. That means already, ingawa mfalme wa Babyloni ameenda kuteka nyara kila nchi, ye mwenyewe amekuja. Mungu anasema mkiningoja mimi nitaokoa nyinyi, na ataokoa hata nyinyi. Na hiyo ni jambo ambalo si ya kawaida. Mungu kukuambia kwamba hata adui wako atakuogopa. That means siku ya leo tukikaa kama mapenzi ya Mungu, adui zetu watatuogopa. Tukifanya kama mapenzi ya Mungu, adui zetu sio kitu mbele za Mungu. Mungu atatupigania, Mungu atatuwezesha, Mungu atatuokoa kutoka kana kwa adui zetu. Na ni ukweli, kwa sababu ni wangapi waliingia kwa hii nyumba kama wanangojea kuwekwa kwa kaburi, lakini Mungu mpaka wa leo bado wako uhai. Si mko hapa? Si mnaona maneno ya matendo ya Mungu? Ni wangapi ambao waliambiwa mahali mmeendewa ilikuwa siku maliza mwaka, miaka imeisha, si bado mko uhai? That means mkiwa chini ya Mungu mko ni washindi. Kwa hivyo tunastahili kuenzi mambo ya Mungu na kutaka kujua kwamba Mungu amenena nini kuhusu sisi. Ili kama ametuambia tumgoje, tunazidi kumgoja. Kama amesema tutupigania, tuzidi kujua kwamba tunapiganiwa. Akisema ametupea ushindi, haijalishi kuna kaaje, bado ushindi ametupokeza. Na tukiwa watu wa aina hiyo, hakika adui hatatuweza. Yetu ni kujiuliza, tumeenda na njia za Mungu ama tukaidi neno la Mungu? Na kama tutakaa kama mapenzi ya Mungu, already tumeshindaniwa na sisi washindi. Amen.
Nami nitawapa rehema kwamba awarehemu nyinyi na kuwarudisha mkae katika nchi yenu wenyewe. That means wao hawakuwa wateke nyara na mfalme kama wangetii mambo ya Mungu. Lakini wacha tuendelee tutie walifanya namna gani. Lakini ulikuwa umesoma? Okay. Lakini mkisema hatutaki kukaa katika nchi hii, msitii sauti ya Bwana Mungu wenu, mkisema la, lakini tutakwenda nchi ya Misri ambayo hatutaona vita wala kusikia sauti ya tarumbeta wala kuona njaa kwa kukosa chakula, nasi tutakaa huko. Hebu endelea 14 na 15.
Sorry, hata sikuwa nimesoma that.
Huko umesoma?
No rĩrĩ, mũngiuga atĩ tũtikara bũrũri ũyũ, na tondũ ũcio mũrege kũigua mũgambo wa Jehova Ngai wanyu, muge atĩrĩ, aca, no nĩ gũthiĩ tũgũthiĩ bũrũri wa Misiri, kũrĩa tũtakona mbaara ona kana tũigue mũgambo wa coro ũkĩhuhwo, ona kana tũigue ng'aragu, nakuo kũu nĩkuo tũgatũũra rĩ. Rĩu ta iguai ũhoro wa Jehova ũkoniĩ ũhoro ũcio. Atĩrĩrĩ, inyuĩ matigari ma Juda, Jehova mũnene wa ita, o we Ngai wa Isiraeli, ekuuga ũũ: mũngĩgĩtuĩka ti-itherũ nĩmũkũroria mothiũ manyu Misiri nĩguo mũthiĩ mũtonye kuo, mũkarĩre ũgeni kuo-rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩgũgakinya atĩrĩ, atĩ rũhiũ rwa njora rũu mwĩtigĩraga nĩrũkamũkorerera o kũu bũrũri wa Misiri, o nayo ng'aragu ĩyo mwĩtigagĩra ĩmũrũmĩrĩre na ihenya oro kũu Misiri, nakuo kũu nokuo mũgakuĩra.
Amen. Umefikisha? 16. Okay, hapo sawa. Okay, lakini mkisema hatutaki kukaa katika nchi hii, msitii sauti ya Bwana Mungu wenu, mkisema la, lakini tutakwenda nchi ya Misri ambayo hatutaona vita wala kusikia sauti ya tarumbeta wala kuona njaa kwa kukosa chakula, nasi tutakaa huko. Basi lisikieni neno la Bwana, enyi mabaki ya Yuda. Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, asema hivi: ikiwa mwakaza nyuso zenu kuingia Misri na kwenda kukaa huko, basi itakuwa upanga mnaoogopa utawapata huko katika nchi ya Misri, nayo njaa mnayoiogopa itawafuata mbio huko Misri, nanyi mtakuwa huko. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaona yale ambao wana Israeli walikuwa wanaogopa, njaa na upanga. Na hakika Mungu amekuja kinyume na mafikirio yao. Wao waliona katika Misri, nchi ya Misri kuna amani, kuna chakula tele, lakini anawaambia mkienda huko itawafuata huko, mkienda huko huo upanga itawafuata nyinyi huko. Katika hali ya kuondolewa ama kuokoka kwa yale mambo ya kufuata, ni kimbilio ni Mungu tu peke yake. Shauri yeye anajua leo, kesho na kesho kutwa. Yeye anajua mpangilio hata ya mwaka inakuja, hiyo miaka ambayo iko mbele zetu. Tunaweza kuwa tunalia tukisema heri tungeenda mahali fulani tujisitiri hapo ili mambo yetu yawe mazuri. But the fact remains, tunastahili kujikinga kwa Mungu, tumuulize yeye mwenyewe mpangilio wake ni gani, ili wakati anatuambia mpangilio wake ni fulani, tunafuata hiyo mpangilio. Akituambia kama mahali ulipo, zidi kukaa mahali ulipo. Akikwambia nenda na uende na mimi, enda na mimi. Shida ya binadamu kueleza binadamu umtoe yale yako kwa kichwa yake, umweke yale mageni, si rahisi sana. Inakuwaga hapana. Ni kama huu haoni vizuri, ni kama huo Mungu hajaongea, ni kama huo Mungu anaongea si ile Mungu wa kweli. Lakini ukipatana na manabii wa Bwana yale anakuambia sijui inakuwaga namna gani, yao ni A and A, na hakuna kuuliza maswali. Lakini ya Mungu tunawaza, tunajiuliza, tunaenda kukaa kikao. Kama kwa mfano leo tumeambiwa tumesamehewa dhambi, tumebarikiwa, na yale ambayo yalikuwa yanatushinda atatushania. Si maajabu, si maajabu tukishatoka kwa ile mlango, mpige chai muanze kuchagua yale ambayo Roho alinena. Na katika hali ya kuchagua kuna wale wengine watasema hapana, hautiona wangu wewe nawe. That means anga inaingia kwa kila mtu. Badala ya unyamaze uambie Mungu wako niko tayari na ngoja kupokea. Hiyo tu peke yake na usiongee mengine. Niko tayari, umeniahidi nami niko tayari kupokea chenye ambao uliniahidia.
Na useme ni na amen. Kuna wengine ukishaongea ama ukiroho akishaongea, kikao maalum itatengenezwa mahali. Chai nzito ipikwe na mkate na purupa na kila kitu hapo kando. Mkula, mkishakula mnaanza kuchambua hayo maneno. Na katika hiyo hali labda hata Mungu hayuko kati hiyo kikao. Wengine ni kama wapinga Kristo, wanaongea kama wapinga Kristo. Haistahili uambiwe nisikie tumebarikiwa na mwingine kuambia hujabarikiwa. Huku huja kubarikiwa na binadamu, ni Mungu amekubariki. That means kama kuna jambo unataka kuuliza, uliza Mungu wako. Wacha kukaa kikao ili ueleze zaidi ya hiyo. Zaidi ya hiyo ni matoho peke yake. Amen. Zaidi ya yale Roho amesema ni matoho tutaambiwa. Hakuna ukweli itakuwa hapo. Haijalishi nani atakwambia. Lakini zaidi ya yale Roho amesema ni matoho peke yake utaambiwa. Na ndio mambo ya Mungu saa nyingine inakuwa ni rahisi na ni ngumu. Ni rahisi kwa yule mtu ataipokea kama mtoto mdogo mwenye anaambiangu na mama yake, nitakununulia, nikipata pesa nitakununulia kitu fulani. Yeye hata akikaa anasema Mungu msaidie mama apate pesa anunulie. Yeye kwake aliahidiwa na ajua hiyo haitatimika. Wewe ni mtu uko na miaka 20, miaka 30, miaka 50 na zaidi. Lakini Roho anasema lakini bado unapingana. Bado ni kama unakaa ni kama Mungu, si kama Mungu alinena. Ni kama lazima, ni kama unaenda kamati nyingine yenye haieleweki. Ni wakati tuanze kukua kiroho. Mambo ya Mungu tuione na njia tofauti. Wakati tunaona njia tofauti ni kwamba yes, dunia inasema haiwezekani, Mungu alisema itawezekana. Dunia inasema hutapata, Mungu alisema nitapata. Watu wetu wanasema muda mwingi imepita, Roho anasema muda mwingi haujapita. Wakati yako ndio hii inakuja kuwadia. Ili wakati anatenda anaitwa Mungu. Ili wakati anatutimia tunaambia kweli Mungu wako ni Mungu. Wale mitume tunasomaga mambo yao. Si ya kwamba walitimiziwa the same same day. Si ya kwamba walipata mafanikio ya Mungu the same same day. Wengine walikata, wengine walitoka kwa hii dunia bila kupata. Lakini walikufa wakisema Yesu Kristo alikuwa Mungu na alikuwa mtoto wa Mungu. Haikujalishi walipitia nini, haikujalishi walikumbana na nini, bali ndani yao walijua kwamba ni Mungu ndani yao na Mungu ndani yao, wako ndani ya Mungu. Ushindi ulikuwa ndani yao. Na siku ya leo Wakristo wale Mungu anatafuta ni wale ambao watakiwa wako ndani ya Mungu na Mungu yuko ndani yao. Wale ambao hawaoni mlima, hawaoni bahari ya Shamu ikiwa mbele, hawaoni kitu itawazuia, hawaoni kitu itawatenganisha Mungu wao. Si mali ya hii dunia, si mke akuache, si watoto wakuache, si familia yako ikuache, bali wewe na Mungu ni kitu moja. Na wewe na Mungu ni mpaka kaburini. Ili wakati tunakuwa kwa dunia itakuwa yale ukiri Mungu na unaelewa kwamba anamekuwekea mbinguni. Amen. Kwa hivyo lazima tuwe na imani nyingine ambayo haitikizwi na imani mambo ya dunia. Mungu wakati anasema nitanusuru wewe, nitakuwezesha, nitakubariki, nitakuinua, nitakujenga. Si wakati ya kusema kwamba nimekaa miaka mingi. Kwa Mungu hakuna miaka. Haja yake ni wakati aifikiana akutendee yale alikuwa amesema atakutendea. Ili jina lake litukuzwe. Hakutendei ili ujitukuze, ni ili jina lake litukuzwe. Kwa hivyo wakati hao waliahidiwa na Mungu akanena aliyonena, amezawambia hata yale wapatana nayo wakienda nchi ya kigeni. Lakini as we go, kama vile tunaendelea, walitenda kama kadri na mapenzi ya Mungu kweli. Tuendelee. 17.
Ũguo nĩguo ũhoro wa andũ arĩa makaroria mothiũ mao Misiri makarĩre ũgeni kuo ũgaikara. Nĩ kũũragwo makooragwo othe na hiũ cia njora, na ng'aragu ona mũthiro, ona gũtirĩ ona ũmwe wao ũgatigara, ona kana ahonoke gũkorwo nĩ ũũru ũrĩa ngamatwarithĩria. Nĩ ũndũ Jehova mũnene wa ita, o we Ngai wa Isiraeli, ekuuga ũũ: o ta ũrĩa marakara makwa ona mang'ũrĩka maitirwo magĩkora andũ arĩa matũũraga Jerusalemu, ũguo noguo mang'ũrĩka makwa magaitwo mamũkore inyuĩ hĩndĩ ĩrĩa mũgatonya Misiri, na nĩ mũgatuĩka ta kĩndũ gĩthemenge ona ta ũndũ wa kũmakania, na mũgwatwo nĩ kĩrumi ona mũmeneke, na mũtigacoka kuona kũndũ gũkũ rĩngĩ ona rĩ.
Umefika? Umefika?
Imefika 18 now.
18. Oh, okay. Haya ndio, okay. Haya ndio yatakayowapata watu wote waelekeao nyuso zao kwenda Misri na kukaa huko. Watakufa kwa upanga na kwa njaa na kwa tauni. Hapana mtu aweaye yoyote miongoni mwao Atakaye salia au kuokoka katika mabaya nitakayo yaleta juu yao. That means already warning wamepewa. Kumbuka ni ripoti ya Mungu. Kumbuka hii ripoti vile wanapewa, Mungu anaelewa roho zao. Lakini Mungu hutukoja mpaka ili kama ni watu kujiongoza, ujiongoze vile unataka. Na wakati anawapea hata yale yatawafanyikia, already anaelewa labda kuna wale ambao watanusurika, wale ambao watakubaliana na Mungu. Lakini anajua kuna a good number yenye ambao haitatenda kama mapenzi yake. Kwa hivyo yeye ni wazi kujiuliza, ni utatenda ama utafuata ya Mungu ama utafuata yako. Maana Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli asema hivi, kama hasira yangu na ghadhabu yangu iliyomwagwa juu ya hao wakaao Yerusalemu, ndivyo ghadhabu yangu itakavyomwagwa juu yenu mtakaoingia Misri, nanyi mtakuwa apisa na ajabu na laana na aibu, wala hamtaona mahali hapa tena. That means mkishaenda nchi ya kigeni, mwisho wenu umefika mwisho. Ni kama kwamba leo tumefuata Mungu, leo tuko kwa Mungu, tutoke tukajitafutie huko nje. Labda yale yote alikuwa ametuahidia, hakuna jambo lolote itafanyika yetu vizuri. Ni angamizo na angamizo. That means kama wewe mwenyewe unatii Mungu, zidi kutii Mungu. Kama bado uko kwa Mungu, zidi kukaa kwa Mungu. Kama bado umeokoka, kaa na wokovu wako. Wachana na ya dunia iende vile na inaenda. Kwako ni wewe na Mungu. Ili yale ambayo ametuahidia ikafikia. Haijalishi nini ambayo tunaona ikiwa mbele zetu. Haijalishi nini ambayo tunaona inatendwa na mataifa. Yetu ni kurudia Mungu. Ulituahidia, tunajua ni Mungu wa kweli. Ulisema itakuja fanyika, hakika wewe tunakungoja wewe. Ili wakati tunasubiri hiyo Mungu akawa ni Mungu wetu, na Mungu wetu azidi kutuonekania. Amen. Kwa hivyo hatupei macho nyingine ama plan nyingine yenye tutatimiza. Kama plan from the word go ilikuwa Mungu ametuahidi, plan ya Mungu ni hiyo hiyo peke yake. Kwetu ni kurudi kwake na kukiri dhambi na makosa. Kwetu ni kurudi kwake na kujiuliza, Baba wetu wa mbinguni, tumetoka njia yako kweli? Akiwa tumetoka tunakurudia. Akiwa tunaona kama kwamba tuko vuguvugu, tunasema tuokoe upya, ili tuzidi kukaa naye. Baada ya hii dunia inatuona, baada ya zile sauti tunasikia sauti, sababu kwa hii dunia sauti ni nyingi, sauti ni nyingi kwa hii dunia, na wewe mwenyewe ndio utajua ni sauti gani utafuata. Enda kwa mitandao, kama sauti unataka kuitoa utaitoa huko. Fungulia TV kama sauti yako unataka kuitoa utaitoa huko. Enda kwa jirani yako kama sauti yako unataka kuitoa utaitoa huko. Sauti ni nyingi, ni wewe mwenyewe uweke kitabu, ujue ya kwamba nitafuata gani. Akiwa yako ni ya Mungu, itakaa ikiwa ya Mungu. Kana hiyo kaujika ya wokovu inaonekana watu wanasema wokovu iko na kaujika ingine. Kana hiyo kaujika. Shauri hiyo kaujika inakuwa ni Mungu yuko ndani yako. Wewe macho yako ya kiroho inaona yale ambayo hawaoni. Ushindi wako unaona za wakati wengine wanasema utakuja angamia. Na mwisho hiyo kaujika inaitwa si ujinga, ni Mungu alikuwa ndani yako. Watu wa Mungu, tukubali dhihaka za aina yoyote. Tukubali kusemwa. Tukubali kuulizwa maswali ambayo wengine haingiani. Tukubali mambo mengine ya dunia, unaambiwa mimi kama ningefuata ya Mungu ningekaa vile nilikuwa nakaa, lakini wakati nilifungua macho nikaambia mtu akaangi hivyo, nilienda hatua hiyo nyingine. Sisi hatuna hatua nyingine isipokuwa tu hatua ya Mungu tu. Yake ndio umechukua hatua yake. Na hatua yake ndio tunajua, hatujui kitu kingine. Kama kuna jambo lingine iko mbele yetu, hiyo hatuelewi. Kwa hivyo mtu wa Mungu, kana hiyo kaujinga ya wokovu. Hiyo kaujinga ya wokovu ni mzuri sana. Itafanya tuone Mungu wetu. Itafanya Mungu hiyo milima iko mbele zetu aibomoe yote. Itafanya hao adui zetu siku moja waseme hakika Mungu wako ni Mungu. Hakika tuligojea uishe au kuisha. Tafadhali msilale. Tafadhali msilale. Amuamshe amelala. Sasa kuangalia useme si huyu teacher fanya hiyo kazi. Si uangalie huko. Kwa si umwamshe. Tafadhali wewe dada, si uamke usikie neno. Kwa hivyo ni vyema watu wa Mungu tuanze kuwa kwamba sauti ile tusikia Mungu tunafuata.
Alituahidia, bado tunakaa tuseme alituahidia. Alisema atakuja tena, tunangoja atutendee. Alisema atatubariki, tunangoja tukubarikiwe. Alisema atatuinua, tunangoja kuinuliwa na Mungu. Alisema sisi hatutakuwa mikia, sisi ni kichwa. Bado ingawa tunaitika mikia kwa ulimwengu, tunajua sisi ni kichwa mbele za Mungu. Na hakika siku moja tutakuwa hiyo kichwa. Kwa hivyo yetu si kusikia ya dunia. Kwetu si kukaa kama watu wa mataifa. Kwetu ni kurudia Mungu na kwenda kwa njia zake, ili yenye alinuia kutenda nasi atende nasi. Shida ni kwamba siku hizi hata mahubiri imebadilika. Kuna mahubiri ingine ya uhubiri unasema hapo sio kama hivyo. Hapo sio mahubiri haisemi hivyo. The interpretation inategemea ni gani? Lakini sisi tuna bahati juu ya kwamba kuna Roho wa Mungu anaongea. And that is why kanisa ya Roho ni tofauti na makanisa na kanisa ya kufuata tu kitabu peke yake. Na nani ambao mnafuata Roho, ambao watu wengi hawataki kusikia mambo ya Roho. Wewe ambao unasikia mambo ya Roho tena kama vile Roho anataka. Ili tuinue jina la Mungu. Tuwe tofauti na watu wa mataifa. Tuwe tofauti na watu wa makanisa, madhehebu mengine. Ili tusemekane ukiona wanatenda hawa ni watu wa Roho, hawa ni watu wa Mungu. Pasta moja akauliza swali mahali. Na hiyo swali leo nataka kuuliza nini? Na wewe mwenyewe utajua vile utajibu. Na swali lilikuwa rahisi sana. Aliuliza, ukiosha vyombo nyumbani, umeosha sahani, vikombe, vijiko, uziweke pamoja, umezikamua mzuri, ziko sawa, ziko safi. Aliuliza swali moja, hiyo vitu kishaziosha zinaweza paka na uchafu? Zinaweza paka na uchafu? Kwa Kristo si sawa. Kwa Kristo nikiokoka na wewe umeokoka, tuna tofauti. Lazima pia tujitenge na yale maovu. Si kwamba wewe ni mwokovu kwa tukutana wokovu wawili tunaweza fanya yale mambo si ya Mungu. Katikati yetu Roho wa Mungu yuko hapo. Na kwa hivyo sisi tutafanya yale ya Mungu. Yes, nimeokoka, wewe umeokoka. Yeye ni mhubiri, mimi ni mhubiri. Lakini hata tukiwa sisi wawili, kuna ile mipaka hatuwezi vuka. Kuna yale mambo ambayo tunajua hii si ya Mungu. Tusipeanange hesabu ya kwamba vyombo ikianza oshwa hawezi pakana uchafu, sisi tunaweza pakana uchafu. Amen. Kwa hiyo tukae tukijua kwamba kuna mipaka. Ili wakati mipaka hiyo tusipewe hiyo example ilipeanwa mahali. Na mwingine siku moja akaniambia, ukishaokoka hiyo dhambi iko mbali, hapa iko karibu zaidi. Shauri sasa ndio unajua ukweli. Mbeleni hukujua ukweli, lakini wakati umejua ukweli hiyo dhambi iko karibu sana na wewe. Lazima tuepukane na hiyo dhambi. Na hatutaepuka kwa kusema kwamba si tuliokoka, si umeokoka, mimi nimeokoka. Yes, lakini bado dhambi tunaambiwa tuachane na dhambi. Ili tukaweza kwenda na uwepo wa Mungu kawa ndani yetu. Amen. Kwa hivyo hatuwezi kama hizo vikombe ama hizo sufuria. Sisi tunakaa tukiwa binadamu. Na binadamu utakatifu, Mungu anaangalia utakatifu wa roho ya mtu. Haangalii ya umati wa watu, ni roho ya mtu. Juzi Roho alituambia kuna maringo ya watu kusema niko na washirika 1000, nimejenga kanisa kubwa. Lakini Mungu alituambia jambo ya usiku kama mlishika hapa. Alisema labda huku nikienda napata 10 peke yake. Na kama ingekuwa umepata 1000 wale ambao ni wafuasi wako na wote waingie mbinguni, si ni shangwe na vigelegele, kuliko kuwa na 1000 upate 10 peke yake na ujipate labda hata wewe utaingia. Kwa hivyo ni vyema tuanze kutamani ya Mungu. Tuache kuangalia na macho. Tuache kuringa na kwamba nilianza sasa hii iko na 5,000 ya watu. Swali ni kwamba hiyo 5,000 wote wataingia mbinguni? Kama inawezekana watu waingie mbinguni, ni shangwe na vigelegele kwa Mungu. Shauri hiyo ndio kazi tuliitiwa. Lakini nikifuata yale Roho alisema labda ni 10 tu nitapata. Na tusiwe watu wa kutamani ati haja tu ni apate 10, wacha apate 100%. Shauri alikuja kutafuta wote. Hakuwa anatafuta ati hii dunia, nchi iko na milioni 55, nipate tu milioni 1. Hapana. Alikuwa anatamani kupata 55 milioni, kupata 100% kama inawezekana. Sasa mimi kama tungekama kama penzi ya Mungu, Mungu hakuja kutupa hata mmoja wetu. Wote alikuja kusanya wale kitu kimoja. Ni vile naye shetani mkuu wa hii dunia amechukua wengine. Kuna wale ambao wanafuata. Siku hizi hata kuna wale watu wanasema hakuna Mungu. Haijalishi wanasema hakuna Mungu, lakini tunajua si Mungu, kuna Mungu aishie milele na milele. Na hiyo Mungu ndio tunafuata. Na tukishapatana naye unasema hakuna Mungu, hatutaki kujibu anything.
Kaa na ukawakaa kama vile unajua, nasi ukaa kama vile tunaelewa. Kuna siku utapiga magoti mbele ya Mungu na itakuwa ni kilio. Nasi ambao tunafuata Mungu wetu tunajua kwamba kuna siku kuna furaha iko mbele zetu, tutapata hiyo furaha. Amen. Tuendelee.
Atĩrĩrĩ, inyuĩ matigari ma Juda, Jehova nĩarĩtie ũhoro ũmũkoniĩ akoiga atĩrĩ, mũtikanatonye Misiri, mũtikanatonye Misiri. Menyai nama o nama atĩ nĩndĩmumbũrĩire ũhoro ũcio ũmũthĩ. Nĩ ũndũ-rĩ, kũheenania kwanyu nĩ gwa kũmũrehere ũũru inyuene, nĩgũkorwo nĩmwandekirie he Jehova Ngai wanyu, mũkĩnjĩra atĩrĩ, tũhoere Jehova Ngai witũ. Na rĩrĩ, maũndũ mothe marĩa Jehova Ngai witũ ariuga nĩ wega ũtumbũrĩre, na ithuĩ nĩtũkũmeka.
Maliza tu.
Niĩ na niĩ-rĩ, nĩndĩmumbũrĩire maũndũ macio ũmũthĩ, na mũtiathĩkĩire uge wa Jehova Ngai wanyu ũndũ-inĩ o na ũrĩkũ wa maũndũ marĩa matũmire andekie kũrĩ inyuĩ. Rĩu-rĩ, tondũ wa ũhoro ũcio menyai na ma o ma atĩ nĩ kũũragwo mũkooragwo na hiũ cia njora, na mũninwo na ng'aragu, ona mũthiro mwĩ kũndũ kũu mwĩyendeire gũthiĩ kũũrĩra ũgeni.
Bwana asema katika habari zenu, enyi mabaki ya Yuda, msiingie Misri. Jueni sasa ya kuwa nimewashuhudia hivi leo. That means already Mungu amewakanya. Amewaambia msiingie Misri. Na katika hali ya kuambia msiingie Misri, maana mtatenda kwa hila juu ya nafsi yenu wenyewe, kwa kuwa mmemtuma kwa Bwana Mungu wenu mkisema, utuombee kwa Bwana Mungu wetu, utakafunulia sawasawa naye yote atakayosema Bwana Mungu wetu, nasi tutayatenda. Unaona, wakati Mungu ako desperation, ama wakati unangojea kusikia kutoka kwa Mungu, that times unakuwa umepeana roho yako kwa Mungu, umejiachilia. Na wakati unajiachilia kwa Mungu, yeye naye akiangalia ile uaminifu iko ndani yetu, hutujibu vile inastahili. Hawa wana Israeli vile jibu waliambiwa wasiende Misri, wao wenyewe hawakufuata mambo ya Mungu. Wao wenyewe waliona ni kama Mungu hawapeleki kwa ile njia wanataka. Hata labda wengine walisema Yeremia ni kama ya kwamba hiyo sio jibu ya kutoka kwa Mungu, ananena kuhusu yake. Lakini kuna hatari wakati tunatumana kwa Mungu, wakati Roho wa Mungu ananena, alafu tunarudi tunatenda kinyume na mapenzi ya Mungu, pigo itakuwa ndani yetu, itakuwa mbele yetu. Na hakika kuna siku tutalia tukisema, I wish, heri tungejua, heri tungefuata ya Mungu, heri tungefanya kama vile Mungu alisema. Wakristo, kwa Mungu si njia straight. Kwa Mungu, kufuata Mungu sio njia ambayo haina vikwazo, iko na matuta njiani, kuna bumps, kuna yale ambao vikwazo ziko mbele zetu. Ingine ni ngumu sana, ingine inatufanyaga hata tuanze kujiuliza itakuja fikiana, lakini tukirudi tunasema hakika Mungu kutuahidia. Hebu angalia mtu kama Daudi. Wakati Daudi aliahidiwa na Mungu atakuwa mfalme, ndio alipitia yale magumu kuliko yale alikuwa amepitia mbeleni. Ndio alipatana na vita kali kuliko zile zote alikuwa amepatana naye. Ndio alipatana na ile mambo ya dhihaka kiasi ya kwamba hata bibi zake walichukuliwa na kijana yake. Mambo ambayo watu wangeuliza huyu bado anapelekana na Mungu. Lakini mbali na hiyo yote alitumainia Mungu. Leo sisi lazima tutumainie Mungu. Na yale yote yatakuja ambayo tunarudi kwa Mungu. Iwe mazuri, yawe magumu, yawe rahisi, tujue Mungu ndiye Mungu wetu. Ili wakati tunasema tunangoja Mungu, kusio kuna sauti inatokea kando inatuambia ni kama haitawezekana. Jambo ya kwamba ni kama haitawezekana ituondokee. Kwa Mungu itawezekana. Uwezo wa Mungu itaonekana. Matunda ya Mungu tutakula tukiwa kwa dunia. Na uwepo wake utakuwa ndani yetu. Na ushindi wake siku moja tutainua bendera ya Mungu kusema ametutendea. That means hatuna nafasi ya kurudi nyuma. Ni heri tuanze kusema ya kwamba liwe liwalo, haturudi nyuma kamwe. Na wakati tutasema hivyo kutoka ndani ya roho ya kila mmoja wetu ya kwamba haturudi nyuma kamwe, haijalishi iwe ni kifo, haijalishi iwe ni ukosefu, Haijalishi iwe ni tutatupa yale ya dunia juu ya kwamba tumesema tu lazima tuende na Mungu, bali atakuja aonekana na ushindi wetu uko mbele yetu. Amen. Kwa hiyo ya Mungu lazima tuanze kujipea njia mpya. Si ya kusema dunia inasema, dunia itazidi kusema na itasema hata wakati ya mwisho. Lakini ya Mungu ndio itasimama wakati ya mwisho. Kuna wakati dunia haina msemo, ila tu ni Mungu atasema. Na wakati sauti ya Mungu itakuwa ndio sauti ya Mungu, Mungu ananena, hata shetani mahali hapo atasimama, hatasema wakati huo. Na matendo ya Mungu ndio yatasimama. Kuna jambo inaniwekanga saa ingine najiuliza maswali. Wakati mmoja nikaulizwa na mtu wa karibu sana, huyu Mungu unasemanga tukiongea unasema ndio unangoja, ni Mungu gani unangojanga? Sikuweza kupata jibu, nilinyamaza. Na nilirudi chini zaidi, shauri hata mfuko ilikuwa haina pesa. Na ilikuwa kuna wakati tulishika shilingi 10 kwa mkono hivi, unaishika kama mtoto mdogo, ikipotea umefika mwisho. Na wakati niliuliza swali, nilimwambia, oh, ile gari sitaki niwache. Mimi sikujibu jambo lingine. Sio nilishindwa nitamjibu nini na mimi nangoja Mungu. Yes, niko katika hali ya shida. Hakuna jambo yangu inaendelea mzuri. Ukosefu imenizingira. Mabaya imenizingira. Sioni mbele, sioni nyuma. Sina nyuma, sina mbele. Ni kama niko tu hapo tu, ni pumzi tu nibaki naye. Lakini umepatana Mungu mmoja mcha Mungu anakuuliza ni Mungu gani unasemanga unangoja? Singesema ni Mungu wa Victory. Hata singeweza kutaja hiyo jibu. Shauri hata ile kanisa naenda ilikuwa imedhihakiwa, hiyo ni kanisa gani unaenda? Sasa nilibidi ninyamaze tu na nijifanye kama sijaelewa. Ni wakati niliona Super Metro nikamwambia wacha nisiwache na ile gari. Na nikaanza mwendo, sikumwambia hata bye. Na nikaanza kweli mwendo, kumbuka sikukuwa nyumbani, nilikuwa mbali na nyumbani. Lazima ningeenda mguu. Lakini mfuko wangu nilijua katikati yangu na shida, niki misplace 20 bob sitafika nyumbani. Na mwenye ameniuliza swali ni mwenye ako na uwezo, lakini hakunipea hata shilingi 10 ama fare. Lakini swali ni Mungu ni Ngai yule kuuga wetagira wathiri. Tuko hili nilisikia roho yangu ni kama imekatwa. Nikajiuliza, oh my God. Hiyo sina jibu. Ilishika mimi mpaka kwa mgongo wangu. Nikajiuliza ni Mungu gani yule sema unaambia unangoja. Ni Bible macho yangu kwa sababu nilikuwa nimekaa karibu na barabara, nilikuwa barabara ninge kwa gari niambia sitaki kuacha na ile gari naona pale. Nikaenda hivi nikavuka nikaingia kwa gari. Hata sikumwambia bye. Shauri sikuwa na jibu ingine mimi nyamaza. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu siku ya leo hiyo swali siwezi ulizwa. Na mwenye aliuliza swali hiyo hawezi uliza tena. Hakika Mungu wangu anaitwa Mungu. Hakika Mungu wangu anaonekana. Hakika ile kanisa niambio sio kanisa imeitwa kanisa. Na nangoja ukuu wa Mungu uzidi kuonekana. Yetu si yale tunaulizwa. Yetu si zile vile tunapiganishwa nazo. Yetu tunangojea Mungu. Tunaweza kuwa tunakaa kama tunaelekea kuingia ndani ya shimo ama ni kama tunaendelea kuingia mahali hatutoka tena. Lakini bado Mungu wetu hajatuambia hivyo. Hakikisho yake ni kwamba mnisubiri na kuja. Na kusubiri Mungu si rahisi, watu wa Mungu. Wacha kudanganywa kwamba ati mngoje tu anakuja. Lazima itoke ndani yako kusubiri Mungu. Kusubiri Mungu si rahisi. Ni kitu ngumu. Ni kitu ambacho itakupelekea kwa machozi mingi. Ni kitu itakufanya usikie mambo mengine mpaka uulize Mungu, Mungu bado unanikumbuka. Bado Mungu uko pamoja nami. Nashukuru Mungu kwa sababu ya maono. Wakati uko na shida kama hiyo, maono nayo inakuja kwa wingi. Hata unaamka asubuhi unashindwa, zimekuja karibu 5 usiku mzima. Na yote inakuambia mazuri, haikuambii mabaya. That means Mungu bado yuko nawe. Na wakati hauna, wakati hujui hata kama unakunywa chai the following day, hata lunch hauna. Bado ile maono Mungu anakuletea maono mengine ambayo anakuonyesha kuna wakati utafika mahali fulani. Lakini ukiangalia njia hakuna. Ukiangalia hata kushika mkono hakuna. Swali moja nilijiuliza wakati COVID ilikuja, Mungu wangu umeniahidia kwa miaka. COVID imekuja, habari mimi nasikia masikio yangu, watu wanafutwa kazi. Bado nilikuwa kwa nyumba wakati uchumi ulikuwa mzuri, nikikugoja. Imeharibika, bado nakugoja. Naelekea wapi Mungu wangu? Ni jambo ambalo singeambia mtu mwingine, nyamaza mke wangu singemwambia. Lakini nijiuliza, Mungu wangu, hii nyumba ya kupanga italipwa kweli ama nitafukuzwa na mwenyewe? Na wakati nianza kuanza hao, Sikujua kwamba wakati hiyo mama imeharibika ndio alikuja anishike mkono wangu aniinue. Hakika mimi naambianga watu niinuliwe wakati wa COVID. Wengine walikuwa hata mwingine aliuliza watu wanafungwa wanatoka Nairobi na wewe ndio unalipa nyumba ya Goodwill. Kwa sababu Mungu ameniwezesha. Na nililipa, na nilitoa pesa nikalipa. Na wakati nilipa watu waliniuliza, watu wanarudi Murang'a, Nyeri na kwingine, lakini wewe unaingia Nairobi. Kwa sababu Mungu anataka niingie. Na ni kweli niliingia na ushindi wa Mungu. Na ndio siku ya leo nikisimama, hata yale yameiambia si haifika itakuja fikiana. Kwangu sikuangalia dalili iko gani. Ugonjwa inaweza simama, lakini sio ugonjwa itajua zisipate Mungu wangu. Ugumu unaweza ingia, lakini sio ugumu. Leo mahali sikuwa naitwa mkutano, siku hizi haikui jambo inaweza fanyika bila mimi kuitwa. Nimekuwa mtu wa nyumba hiyo. Na mimi mwenyewe hata sijuzi nilishangaa kusema wewe ndio unapendwa. Na kuna wakati mimi ndio nilikuwa dhihaka kwa kila mtu. Kwa hivyo Mungu anatupeleka kiwango kingine. Kuna wakati naambiwa hapana, we ambia mama ABCD. Basi ndio ilifika wakati hapo tulifikaje? Mimi ndio nilikuwa mtu wa nyumba sana. Mimi ndio mtu alikuwa wa kutumwa tumwa, wewe enda ufanye hivi, enda ufanye hivi. Lakini Mungu anatuinuanga na tunasubiri kuinua zaidi. Na ndio unaona tunaweza kuwa wajinga yes mbele za Mungu, lakini mbele ya umati, lakini mbele ya Mungu sisi sio wajinga. Sisi ni watu ambao wanapelekana na Mungu wao. Na hakika tumemuona na tutazidi kumuona. Kuna yale yako mbele yetu najua itakuja fikiana. Na wakati itafikiana Mungu wetu ataitwa Mungu na mataifa. Yetu si kuangalia dunia inasemaje. Dunia haitutaki na hatutaki kupembelezwa na dunia, wala sisi hatupembelezi dunia. Tutaishia Mungu, tuwe nazo au tuwe hatuna nazo. Na ndio wengi hata dhiaka zingine ati kwani kutoka Kinoa hakuna kanisa, uingia kanisa ziko karibu, ziko maelfu, lakini hapa ndio upatana na Mungu wangu. Na ndio nikija sijali kulipa fare. By good luck siku hizi hata sina shida na fare. Kuna wakati ilikuwa tunahesabu mpaka the last coin. Lakini siku hizi sihesabu coin. Iko kwa mfuko. Na kila siku hata kwa kanisa sifanyi hiyo. Kwa hivyo ni vyema tuanze kuona ukuu wa Mungu. Na kuwa Mungu hatutauona kwa kwenda tukilia. Ukuu wa Mungu tutauona kutenda yale yaliyo mema ya Mungu. Kuna wakati ilikuwa Sunday kabla ifike tutaenda kanisa kweli. Siku hizi hatuulizani swali. Tunajua hivi Sunday lazima tuende kanisa. Na hiyo budget already catered for. Hatuulizi tutakula lunch lazima tukule. Imekuwa all right kuna wakati ilikuwa tofauti. Kwa hiyo kuna yale Mungu mema ametenda. Hatujali hata kuitwa ukiitwa mkutano ama mwambie unataka nyumbani, yes nitakuja. Do you need a lift? Not necessarily. I can afford. Kwa sababu Mungu ameniwezesha. Ni vyema watu wa Mungu tuanze kuona Mungu kwa njia tofauti. Yes, kuna pesa nitakayo nyumbani kiwango fulani ya mtu wa kazi. Yes, nitatoa. And I give without hata si complain. Ni ngapi? 20,000 each nitapeleka. Kwa hivyo kuna viwango Mungu anaenda akituinua. Slowly by slowly. Na matendo ya Mungu ni ajabu. Kiasi ya kwamba haiwezi pimika. Shauri, kuna wakati nilikuwa naambiwa watu walipatana ikasemekana ABCD. Siku hizi lazima uwe hapo tupatane. Kwa hivyo Mungu tunaenda tukua njia pana. Na kuna kugharimia maisha yangu sioni ikiwa tatizo vile. Kwa hivyo ni vyema tuende tuone ukuu wa Mungu. Na tuone Mungu wetu mkuu. Tusione kama akituahidia tutakuja pata. Basi sasa jueni sawa ya kuwa mtakufa kwa upanga na kwa njaa na kwa tauni katika mahali pale mnapo patamani kwenda na kukaa. That means yale ya dunia iliyowapendeza, Mungu aliwaambia kifo yenu itakuwa hapo, njaa yenu itakuwa hapo, hamtarudi huku kwenu tena. Ni kama umesema kwa heri kwa nchi yangu. Leo ni vyema tukae katika uwepo wa Mungu. Ni vyema tuende na Mungu tufanye kama vile anataka, ili yale ambayo ametuahidia ikafikiana. Ile utakaso umetupokea siku ya leo ikae ndani yetu. Yale ametuahidia, amerenew roho zetu, tukae ndani ya Mungu ili tupatane na yale ili tuweze kupata yale ambayo ametuahidia. Hebu kwa haraka tusome 43 ili tumalizane na hiyo mkutano. 40 just 43. Kwa haraka haraka sana. 20 minutes. Sawa.
Na gũgĩkinya atĩrĩ
Ili tuende haraka sana.
43. Na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ Jeremia arĩkia kũhe andũ othe ũhoro wothe wa ndũmĩrĩri ĩyo ya Jehova wao O ĩyo yatũmĩte Jehova Ngai wao amũrekie kũrĩ o, o ndeto ciothe ciao-rĩ, Azaria wa Hosaia na Johanani wa Karea mena andũ othe arĩa etĩĩi makĩaria makĩĩra Jeremia atĩrĩ, we nĩ maũndũ ma maheni ũraria. Jehova Ngai witũ ndakũreketie uge ũũ atĩ
Bwana asifiwe. Sitasoma kwa Kiswahili lakini nitaeleza. Unaona kuna watu ambao wameghairi neno la Mungu already. Wamesema Mungu hajasema. Kama vile siku ya leo kuna wengine wanasema si Mungu anasema. Na watu wa kugairi mambo ya Mungu watakuwa kwa hii dunia mpaka mwisho. Kwa hivyo ni vyema uwe unajihoji. Sasa hivi unakaa kikao na kuongea, kama yale unaongea ni ya kutukuza Mungu wako ama ni ya kuharibu uhusiano wako na Mungu. Hapa tumeona wakuu wao wameanza kusema Mungu wako hajakutuma. Hapa si Mungu ametuma Yeremia, lakini wakimtuma walinyenyekea. Lakini baada ya kuambiwa ripoti ya kutoka kwa Mungu haikuenda sambamba na vile wangetarajia. Walitamani kuna yale yalikuwa ndani ya mawazo wao. Kama vile siku hizi ya leo kuna yale yako ya mawazo ya watu wengine. Mawazo ya watu wengine sikusubiri, sikugojea, sikuona uwepo wa Mungu. Already wanajua njia. That means ukiambiwa na Mungu ngojea, huwezi goja. Already njia imekuwa pana kwako na unaweza jichanganya vile unataka. Tuendelee.
no nĩ okay. Jehova Ngai witũ ndakũreketie uge ũũ atĩ mũtigũthiĩ Misiri mũkarĩre ũgeni kuo, no nĩ Baruku wa Neria ũgũkunyĩte ũtũũkĩrĩre, nĩgetha tũneanwo moko-inĩ ma Akalidei matũũrage kana matũrindũre matũtware Babuloni.
Unaona already hata kumeingiza mtu mwingine mwenye amemwambia aambie hivi. Lakini mwanzo ilikuwa waliahidi kwamba yale Mungu atatuahidia ndio tutafanya. Yale atakwambia utueleze ndio tutafanya. Lakini wakati huu kumekuwa na jambo lingine. Umetumwa na fulani. Tuendelee.
Tondũ ũcio Johanani wa Karea na anene othe a mbũtũ cia ita ona andũ arĩa angĩ othe magĩkĩrega kũigua uge wa Jehova atĩ nĩguo maikare o kũu bũrũri wa Juda.
Kwa hivyo sasa yale ambao walikuwa wameambiwa wakae, wameghairi. Already wataanza kujiongoza.
No Johanani ũcio wa Karea ona anene othe a mbũtũ cia ita makĩnyita matigari mothe ma andũ arĩa matigarĩte kũu Juda, o acio macokete kuo moimĩte ndũrĩrĩ-inĩ ciothe kũrĩa mahurunjĩirwo, magacoka gũtũranga bũrũri wa Juda, arũme ona andũ-a-nja na ciana ona airĩtu a athamaki ona mũndũ o wothe ũrĩa Nebukadinezaru mũnene wa arangĩri atigĩte moko-inĩ ma Gedalia wa Ahikamu wa Sefania na Jeremia ũrĩa mũnabii na Baruku wa Neria. Nao magĩgĩthiĩ bũrũri wa Misiri nĩ ũndũ matigana kũigua uge wa Jehova, magĩkinya Tahapanhesi.
Bwana asifiwe. Unaona ujumbe wa Mungu umekanyagiwa chini. Ujumbe wa Mungu umekuwa si wa maana. Na sasa wameungana, wameshikana kwenda Misri. Na hakika wamefika Misri. Lakini tusikie hii ni gani iliendelea.
Hĩndĩ ĩyo ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkinyĩrĩra Jeremia o kũu Tahapanihesi, akĩĩrwo atĩrĩ, oya mahiga manene na guoko gwaku, ũmaare thĩ mathingĩtwo na ndaka, mathingĩtwo na ndaka matubarĩ-inĩ marĩa marĩtwo nja hau itonyero-inĩ rĩa nyũmba ya Firaũni, o gũkũ Tahapanihesi andũ a Juda makĩonagĩra. Ũcoke ũmeere atĩrĩ, Jehova mũnene wa ita, o we Ngai wa Isiraeli, ekuuga ũũ: atĩrĩrĩ, nĩ kũrekania ngarekania ita, o we Ngai wa Isiraeli ekuuga, sorry, ngarekania Nebukadinezaru mũthamaki wa Babuloni agĩrwo o ũcio ndungata yakwa, nakĩo gĩtĩ gĩake gĩa ũthamaki ndĩkĩigĩrĩre mahiga maya njarĩte thĩ, nake ambithie hema yake ya ũnene igũrũ rĩamo. Ningĩ nĩagoka ahũre bũrũri wa Misiri, nao andũ othe mathĩrĩirio gũkua nĩmagakua, nao a gũtahwo matahwo, o nao a kũũragwo na rũhiũ rwa njora moragwo. Nacio nyũmba cia ngai cia Misiri Nĩngacimundithia mwaki, nake acicine, na atahe ũrĩa mũrĩithi na atahe ngai icio, nake aikare o ta ũrĩa kwĩhumba ehumbĩte bũrũri wa Misiri, o ta ũrĩa mũrĩithi ehumbaga nguo yake, nake acoke oime kuo na thayũ. O na ningĩ nĩakoinanga itugĩ cia kũhoywo cia kũu Bethi Eseni bũrũri wa Misiri, nacio nyũmba cia ngai cia Misiri acicine na mwaki.
Bwana asifiwe. Umesikia mahali wamesema wataenda kupata amani? Already Mungu amesema hapa huyo mfalme Nebukadnezar atakuja huko na atawaua na mtachukuliwa mateka huko. That means Mungu huonanga yale ambayo hatuoni. Yeye anakuwa na mpangilio yenye ambao hatuna mpangilio hiyo. Kwake yale ambayo itakuja mwaka kesho ni kama tu iko mbele zetu, iko mbele yake. Yale ambayo itakuja miaka 10 ni kama tu iko mbele yake. Kwa hivyo yeye hagoji kama sisi tunasemanga hatukutarajia haya. Yeye amewaambia msiende Misri. Wao wamesema wataenda Misri. After kwenda Misri, yale ambayo ametabiriwa kuwa huko Misri ni yale ambao hawezi epukana naye. Wakuuawa atakuwa, wakukufa atakufa, wakuchukuliwa mateka atachukuliwa mateka. Lakini nchi yao ya Yuda ilikuwa ya kwamba awanusuru kutoka kwa mfalme Nebukadnezar. Watu wa Mungu, mambo ya Mungu tuyaweke yale yalivyo. Tumaini letu la Mungu isiwe ya kuogopa, isiwe ya kutetemeshwa na jambo fulani. Akisema ametunusuru, ametunusuru. Kuna mengi tumeambiwa miaka iliyopita na Mungu. Kuna wakati tuliambiwa, wakati mmoja kulikuwa na maono ambao haikuwa mazuri. Wale watu ambao mumeitanishwa na wao na wako Rift Valley, hakuna, hamtapoteza hata mmoja wao. Na after hiyo vita zote kufika mwisho, swali lilikuwa kuna mmoja wenu ambao mmeitanishwa naye amepotea uhai wake. Hakukuwa mwenye alikuwa ameaga. Kwa Mungu anajua yale yako mbele zetu. Kwa Mungu anajua na mpangilio wale yuko ametuwekea. Kwetu ni kukaa kwa Mungu na kuwa kwa maombi na kutubu na kuzidi kumuomba na kumuinua kila wakati. Wakati vita inaendelea, akiwa ametuambia tusimame stay still, tukae tu tukimtarajia. Akiwa ametuambia hakuna ubaya utapata nyinyi, hata ipiganiwe kwa pale hatutaguzwa. Hata ifanyike hapa hatutaguzwa. Kwa hivyo tujue ni Mungu gani tunafuata. Ni Mungu mwenye muumba wa mbingu na dunia. Amen. Na huyo Mungu wa mbingu na dunia anatuelewa zaidi tulivyo tunaelewa. Anaelewa nchi kuliko vile tunaielewa. Anaelewa ile viongozi tuko nao kuliko vile wanajielewa wenyewe. Na anajua mahali anatupeleka. Tukiwa chini ya mabawa yake tutavuka. Tukiwa chini ya mabawa yake hatutaona mabaya. Mazuri yako mbele zetu na ushindi iko mbele zetu. Haijalishi maneno gani, haijalishi kuwa umeenda wapi, bali Mungu wetu amewatangulia atakapo. Na yeye mwenyewe ndio atamaliza vita ndani ya hii dunia. Hivi vivyo tunaona ndio atakuja maliza hizi vitu ziko na hapo. Yale mabaya inaendelea ndio atakuja kutuondolea. Haja tu ni wale tu 1000 tu wanamwabudu na anatuokoa. Wakristo tufike hapo. Yale leo tumesoma ikawa ni ya manufaa kwetu, ikawa ni ya kutuinua. Tusikae kama wana Israeli wale ambao waliahidiwa, lakini mafikirio yao na macho yao wakaona Misri ndio kulikuwa kuzuri. Kumbuka waliokolewa kutoka Misri wanajirusha Misri, wakiona kama kwamba huko Nebukadnezar hawezi fika huko, lakini mwishowe ilikuwa kifo. Na tuombe.